Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda, sio Tanzania, kama nitakosolewa, maana najua sasa hivi kuna watu wananiangalia tu nikosee waanze kuniandikia makala. Unamwandikia makala dude kama Haji utasema. Unasikia? Kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inakwenda kutumia viwanja viwili kwenye tukio moja. Nisikizeni vizuri. Yaani siku ya mechi yenyewe kilele, tutatumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen makubwa yale. Sababu mwaka jana tulikaribia kuhemewa. Sasa kwa ukubwa wa siku ya Simba Day ya safari hii, uwanja wa Taifa peke yake hautoshi. Tumeomba wenzetu wa serikali, yes. Yes. Another level, sio next, another level. Tutatumia viwanja viwili vya Taifa na Uhuru. Kutakuwa na, tutataja vile viingilio huku, kiingilio jukwaa hili bei gani huku, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, na kutakuwa na surprise ambayo hamjawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zilizokuja sitaki niseme tena. Hayo niombee tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka ili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi ikiwapendeza. Kwa sababu ni dude tunalifanya ambalo halijawahi kufanya. Unajua, ngoja niwaambie, tamasha kubwa zaidi la kiburudani na kimichezo nchini linaloongoza ni la Simba. Tunakwenda kuzuia viwanja viwili, haijawahi kutokea. Mwaka jana, niwape siri, rafiki zetu walifanya Jumapili, hawakufika hata 40,000. Sisi tumefanya Jumanne, siku ya kazi, full house na nje nyomi. Nimetufanya mwaka huu tuombe viwanja viwili. Yaani muone tuko wakubwa kiasi gani, siku ya kazi alafu unajaza uwanja full house. Sasa lazima na za serikali sidhani kama itatukatalia kutumia viwanja viwili. Now we have money. Tutatumia viwanja viwili kwa tamasha hilo na kutakuwa na surprise. Kilele cha Champions Week ni Jumapili hapa Serena. Tutafanya burudani, tafrija, utakavyoita, sisi na wageni wetu pamoja na waalikwa, ile timu geni pamoja na waalikwa kama kilele na wachezaji wetu na nini. Serena wamekuwa kama wenzetu katika shughuli mbalimbali, kwa hiyo tutatumia ukumbi huu siku ya Jumapili kufanya, tutawaambia muda kama nilivyowaambia, mtakuwa mnapitia account zetu.